Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Taarifa kubwa mjini kwenye habari kuu ni kuhusiana na kocha Nabi, Nasreddine Nabi. Gazeti la Mwanaspoti liliripoti kwamba kocha huyo amepewa michezo miwili akiwa anaangaliwa angaliwa, akiinyolewa michezo hii na yeye pia anakuwa yupo katika hatari kubwa ya kuharibu kibarua chake. Na taarifa hiyo ni kubwa kwelikweli kwenye mitandao, vyombo mbalimbali vya habari, na sisi tukasema hebu hapana, tugonge hodi ndani ya klabu ya Yanga tuwasikie wenyewe. Kama ni michezo miwili, na maana ni mchezo wa Rivers wa marejeano kule Nigeria na mechi dhidi ya watani wa jadi tarehe 25 hapa Benjamin Mkapa. Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Yanga, ama niseme ni mkuu wa kitengo kile cha idara ya habari na mawasiliano, hebu tuambie nini ambacho kinaendelea kwenye klabu hiyo? Mko tayari kumnyoa kocha Nabi?
Ni habari ambazo tunazisoma na kwa kweli kuna mambo yanasikitisha sana kwamba imekuwa kama sasa ni tendency. Timu kwanza tufahamu kwamba Yanga haijafanya vibaya, ndo kwanza tumeanza na mechi yenyewe ni moja. Yaani huwezi ukasema una mbili kwa sababu amecheza mechi moja ambayo amepoteza. Msimu ndo umeanza kwa mechi hii, yani hatujaanza msimu kwa mechi nyingine yoyote, ndo hii hii ya kwanza, alafu unataka kuonyesha kwamba kuna mgogoro, kocha anataka kubadilishwa na nini, na rumors ambazo zimekuwepo zinaibuka tu, yani ndo tumekuwa hivyo kwa sababu labda watu wanataka kufanya biashara au watu wanataka kupata mafollowers wengi kwenye mitandao. Kwa hiyo lawama hatupewe kocha kutokana na nini, na kile ambacho labda watu wengi wamekiona, labda wanapolalamika mashabiki, sijui sabu sijui nini, lakini kama uongozi tunajua kocha Nabi yupo. Hatujafanya kikao chochote cha kusema tunajadiliana tumpe muda sijui wa siku mbili au mechi mbili. Kocha yupo kambini anaendelea kukiandaa kikosi kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Rivers United, mchezo wa marejeano. Sisi tunajiandaa vizuri, wanachama, mashabiki waache kutolewa mchezoni na habari hizi, maana itakuwa hapa ishazua taharuki kubwa kwa mashabiki wetu, kwa wanachama wetu. Tufocus kwenye mchezo wetu unaokuja, tujipange nje na ndani ya uwanja kuhakikisha kwamba timu inakwenda kule inafanya vizuri. Tulikwisha pata matokeo kama haya siku za nyuma na tukaenda tukapindua meza katika nchi za ugenini. Kwa hiyo hili sio jambo geni na linawezekana. Tumepoteza nafasi nyingi tulipocheza hapa Dar es Salaam, mwalimu anafanya marekebisho. Kwa hiyo concentration yetu sasa kama viongozi ni kuhakikisha yale mapungufu ya kiutawala, na sasa hivi tunaiandaa timu, timu iandaliwe vizuri, timu safari iandaliwe vizuri. Concentration yetu iko hapo na haijajikita katika masuala mengine madogo madogo kama haya ya timu, sijui kocha kufanya nini na nini na nini. Kwa hiyo mashabiki wapuuze, concentrate na kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo kwenye mechi ya marejeano.
Bumbuli, umeongea vizuri sana hapo ukilitolea ufafanuzi swala hilo, lakini huoni kwamba taharuki hii labda inakuja baada ya Yanga kuweka wazi kwamba malengo yao ya msimu huu ni kwenda group stage?
Unaweza ukaweka malengo na sio malengo ya kumfukuza kocha au sio malengo ya kumpa kocha mechi mbili baada ya kutoa sare. Kwa hiyo unaweza ukaweka malengo yasitimie. Mara ngapi watu wanaweka malengo ya kujenga magorofa na hawajengi magorofa? Wanaweka malengo ya kujenga kununua gari na hununui gari, na wala humwachi mkeo kwa sababu hujanunua gari. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tu tuwe tunajiongeza hata sisi mashabiki na wapenzi wa timu ya Yanga. Hii mitandao ipo. Unajua Yanga tumezungumzwa sana baada ya kupoteza huo mchezo, as if kama tumepoteza nafasi ya kutoa mataji yote tuliokuwa tunawania, wakati ni mchezo mmoja tu ambao tumecheza na ndio mchezo wa kwanza kwenye mashindano. Kwa hiyo siamini kama kuna hayo mambo, lakini lazima tukae vizuri kuhakikisha kwamba sisi timu yetu inakwenda mbele, hata kama tulikuwa tuna malengo hayo au na zaidi ya hayo, lakini malengo hayo kupoteza mchezo huu hayatufanyi au kuto kufikia malengo hakukufanyi wewe kuchukua maamuzi ya kumfukuza kocha au kutimua benchi la ufundi au kutimua wachezaji au kutimua sijui kitu gani. Malengo hayajatimia, mnaweza mkakaa mkajiuliza kwamba hatujafika huko, lakini ndani tunaweza tukafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo huwezi ukamhukumu kocha kwa mechi mbili au kwa mechi moja ambayo imefanyika na watu wakaanza kuleta habari hizo ambazo zimekuwepo. Kwa hiyo Nafikiri tu ni kwamba labda kuna mtu amekaa tu amejisikia kuzungumza hivyo na akawa quoted, lakini kiuhalisia kama club focus yetu ipo kwenye mchezo wa marejeano. Focus yetu ipo katika kuiandaa timu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu, hasa kutwaa ubingwa, kurejesha mataji ambayo yalikuwa yamepotea na kurejesha furaha ya wanayanga ambayo imepotea, especially katika michuano ya ndani ambayo ndo mikubwa zaidi tunapambana nayo. Na kama unavyoelewa kwamba tumesajili timu, tulikuwa tunajua tunakwenda kimataifa, na kimataifa malengo yetu ni hayo, tufike mbali. Lakini kufikia hapo tulipofikia haimaanishi kwamba leo kuna jambo lolote linaweza likawa baya ambalo mwalimu amelifanya kiasi kwamba tuachane naye.
La mwisho kabisa Bumbuli, ambalo linaendana na kocha Nabi ni kuhusiana na kocha msaidizi. Nabi alikuja na kocha msaidizi, yuko wapi?
Ukisema yuko wapi na mimi nitakuuliza ulitaka umuone wapi, kwa sababu ungeenda mazoezini ungeweza kumuona. Lakini kama hakukaa kwenye benchi kuna sababu nyingi tu ambazo zimetokea. Kumbuka kwamba kuna watu
Ndo tunataka kuzijua hizo sababu Bumbuli, tunataka kuzifahamu kwa sababu kama ni kocha msaidizi akai kwenye benchi mpaka tuende mazoezini. Huyu ni kocha wa mazoezi, sio kocha wa kukaa kwenye benchi.
ndio subiri sasa, nilikuwa nakuelezea hapa Kawambwa, acha kurukaruka kama bisi kwenye kikaangio ndugu yangu.
Nitulize Bumbuli, niwe kama maharage.
Nakwambia hivi, kuna sababu zingine ambazo zinaweza kukufanya asikae kwenye benchi. Kumbuka kuna watu ambao walifanya vipimo vya COVID 19, majibu hayakuwa yametoka kwa wakati. Kwa hiyo viongozi wa CAF, wasimamizi wa CAF wakasema kwa kuwa majibu hayajatoka kwa wakati wasikae kwenye benchi, akiwemo kocha Razak Siwa ambaye hakuwepo kwenye benchi pia. Kwa hiyo kuna sababu zingine za kitaalamu, kama vibali vingekuwa havijatoka labda wasingeweza kukaa kwenye benchi kwa sababu vibali havijakamilika. Lakini sio tu kwamba kwa kuonekana kwenye benchi basi watu wanauliza yuko wapi, amefukuzwa, amekuwaje? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu inabidi wawe wanaelewa, wanauliza, wanapata ufafanuzi kuliko kuzusha tu taharuki. Yani mtu anakaa tu anazusha taharuki bila kuwa na taarifa sahihi. Kwa hiyo hawa walimu unaowaona ambao hukuwaona kwenye benchi ni kwa sababu taratibu za CAF zilikuwa zinawazuia, ikiwemo mwalimu Razak Siwa, majibu ya COVID yalichelewa kutoka kwa upande wao. Kwa hiyo kwa kuwa yalichelewa kutoka, wakaamuliwa wasikae kwenye benchi kama ambavyo taratibu za mchezo zinafanya, taratibu na protocol ya CAF inavyosema kwenye masuala ya COVID-19. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ndugu yangu.
Mzinga, mmemsikia Hassan Bumbuli akitiririka mambo mengi sana, lakini kubwa kwanza hili la kocha Nasreddine Nabi, anasema hakuna, ni uzushi tu, kocha huyo yupo wala hawajapewa michezo miwili. Malengo yao, fokasi yao kubwa ni kubakisha makombe ya ndani. Haya mambo ya Champions League je, mnawapa tu. Mzinga, hebu tuambie kwa upande wako, unadhani wako sahihi kama kweli wanaelekea katika mchakato huu, kama rumors wanasema rumor has it na lisemwalo lipo, kumpa kocha michezo miwili realistical? Hebu tulijadili hili. Nabi kweli amekwama kiasi hicho atakuwa?
Kabla sijaenda kwenye swali lako la msingi sana, nitoe mtazamo hapo hapo kwenye swala la taarifa kuwa rasmi au kutokuwa rasmi, kwa maana ya hizo tetesi kuwa ni kweli zipo au hazipo. Nilikuwa nasoma article moja msimu uliopita wa ligi ya Ujerumani, Bundesliga, alikuwa anaelezea namna ambavyo unajua Ujerumani sio asilimia kubwa, timu zote zile ambazo zinacheza Premier League ya Ujerumani zina wakurugenzi wa ufundi. Timu zote yani zina wakurugenzi wa ufundi wao. Kuna utaratibu ambao wanautengeneza wanapotaka kutimua mwalimu, mwalimu ambaye mwendelezo wake sio mzuri, huwa wanakubaliana kama bodi ndani kuwa bwana, huyu mwalimu tunampa mechi mbili, tunampa mechi tatu. Alafu wakishakubaliana wanavujisha taarifa maksudi, wanavujisha, inaenda kwenye vyombo vya habari, alafu vyombo vya habari vitaandika kama tetesi. Wakishakuja kipindiko bodi ilikubaliana na kocha, ikisha kuja kuwa kubwa, inakuwa pressure kwa mashabiki. Kuna mashabiki wengine wataoja, of course kuna makocha yanakuwa no doubt kazingua sana, lakini kuna makocha wengine ambao unaona kabisa kwamba huyu kwa nini inakuwa hivi, uongozi unakuja, uongozi yani hauweki wazi kwamba tumempa mechi mbili, yani ukuti
Yani kocha akatoka kuchukua ubingwa alafu anafukuzwa.
anafukuzwa au ukuti wanaweka wazi.
Ndio.
Mara nyingi wanakuwa wanaziba, wanafunika ile kwamba huyu kocha sisi tuko naye kwa ajili ya kuondosha pressure, tupo naye, lakini asilimia kubwa inakuwa vile vile akiharibu hizo mechi mbili zake anapewa mkeka wake, anaamsha. Hizo scenarios tumeziona hapa kwetu nyingi sana.
Na wala mimi sikutarajia, sikutegemea pia kusikia Hassan Bumbuli au kiongozi yoyote wa Yanga atakuja kukiri kwamba tumempa hizo mechi mbili.
Atakiri. Yeah.
Kwa kitu of course sikukitegemea. Nimeona hivyo namna ambavyo Bumbuli ameeleza, lakini kwa kuwa ni mazoea ya mpira wetu, scenario kama hizo zinakuja nyingi na makocha wanatimuliwa kweli. Unaona inawezekana kwa asilimia kubwa, unapima kimazoea kwa mazingira yetu inawezekana sana. After all, unaangalia pressure ambayo ipo sasa hivi kwa mashabiki juu ya klabu yao. Unajua msimu huu ukitoa misimu mitatu mpaka minne nyuma ya Yanga kuto kufanya vizuri katika ligi na performance nzuri imekuwa kwa Simba. Yani kadri misimu inavyozidi kwenda, Yanga wanatengeneza kikosi ambacho kabla ya ligi kuanza wanaamini msimu huu tuna challenge hawa. Msimu tuna challenge, tutachukua ubingwa, wanaamini hivyo. Imeenda imefikia hatua msimu huu ukikompea na misimu mitatu nyuma, msimu huu ndo walikuwa na ile imani kubwa zaidi kwamba yani msimu huu tumefanya usajili mkubwa kuwahi kutokea kwenye miaka hii hapa karibuni yote.
Ukiondoa kina Sadney Urikhob.
Ukiondoa wale kila siku uliko msimu ndo mkubwa zaidi, wamesajili wachezaji wengi. Of course, sio swala la dhahania, ni kweli reality ni hivyo. Wamesajili wachezaji wengi wenye profile kubwa. Walikuwa wanaamini kwamba tutafika mbali kwenye Champions League, tutafika mbali kwenye ligi pia. Lakini kabla ya hayo yote, kwa maana ya ligi, ukiangalia kwenye Champions League na performance ya timu kwenye mchezo dhidi ya Zanaco, timu ikapoteza no matter what. Haijalishi imecheza vizuri au la, lakini timu ilipoteza. Haya, mchezo dhidi ya Rivers, msimu ambao wenyewe wanaamini tuna wachezaji wazuri tutafika mbali, nao pia wamepoteza kwa nyumbani. Kwa hiyo matumaini yameanza kukatika kwamba no, mbona Yanga ambao tulikuwa tunaamini itafanya mambo makubwa imeanza vibaya kiasi hiki. Kwa hiyo pressure imekuwa kubwa ambayo inaenda kwenye klabu ya Yanga. Sasa nani ambaye inawezekana akawa mbuzi wa kafara kwa mfano? Of course uongozi uwezo ukalichukua hili. Ingawaje kuna uhalisia ambao nitakuja kulijibu kwenye swali lako la pili. Uongozi uwezo ukalibeba hili, ndio tunaanza kuzisikia tetesi kama hizo kwamba tunaoneshwa kuwa performance ya timu mpaka sasa hivi licha kwamba imesajili wachezaji wengi, tatizo liko pale. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni mpango ambao unavujishwa makusudi au unatengenezwa makusudi, upo au haupo, lakini ionekane kuwa tatizo liko pale na sio hawa viongozi ambao wanapelekewa pressure. Ukitoka hapo na kuja kwenye swali lako la msingi kabisa juu ya mazingira ya Nabi, kama ni kweli hizi tetesi zipo au la. Na kwangu mimi sio sahihi, yani hawatakuwa sahihi kumpa mechi mbili kama watamtimua kwa mechi mbili, ingawaje
Ndio. Wakimtimua, kama watamtimua Nabi. Wewe unataka Nabi atimuliwe lini?
yani ndo maana nikasema ingawaje. Unajua nimesema ingawaje kwa nini?
Nakusikiliza.
Kwa mechi zilizopita unajua anayeko kikangoni kwa kilichoonekana, sio kinachokuja, ila kilichoonekana ndo maana ameanza kuwekwa kikangoni.
Ndio.
Kwa mechi zilizopita ana excuse mwalimu Nabi.
Hizi mbili hizi. Izanako ana excuse gani?
Mechi za Zanaco. Mechi za Zanaco si pre-season ndio imekuja kuhukumu mechi za Zanaco na ya River zote. Na Yanga kufanya pre-season ya kueleweka. Tuliona pre-season yao ilivyosuasua, hawakupata pre-season kamili. Umeona? Lakini pia kwenye kikosi chao kuna maingizo mengi ya wachezaji wapya ambao waliingia kwenye kikosi. Ukiangalia kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Rivers, asilimia kubwa ni wachezaji wale wale wa msimu uliopita.
Uliopita.
Umeelewa? Ambao kwa profile tunafahamu kwamba profile ambayo iko nje ni kubwa zaidi kuliko profile ambayo iko ndani, yani kwa maana ile ambayo ilicheza pale. Kwa hiyo pengine labda ungekuwepo wale wote wakina Aucho, labda akina Yannick, wakina nani, wote wale wapo, tungeweza kunyosha kidole, lakini wale hawapo, wamecheza kikosi kile kile ambacho tunaamini profile ya kikosi kile ni ndogo kuliko ambayo iko nje. Inawezekana ikawa ni sehemu mojawapo ya excuse. Hiyo la kwanza kwenye pre-season.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa sababu hawakupata pre-season nzuri, pre-season ya Yanga inaweza ikakamilika siku ya ngao ya hisani, ngao ya jamii.
Sasa ndio maana nikasema
Tarehe 25 inawezekana pre-season yao inaisha au?
yes, kwenye ingawaje yangu ndio inakuja hapo. Pre-season sawa ikupatikana, wali struggle, walienda Morocco nini, lakini sio wamerudi nyumbani. Pre-season inaweza kufanyika hata hapa nyumbani. Wamepata muda sasa kutoka kwenye mchezo wa Zanaco kuja mchezo wa Rivers mpaka kuifuata tarehe 25, ikiwa yani utoe mchezo wa pili wa Rivers ambao atacheza Nigeria nao uweke ndani kama sehemu ya pre-season pia, kwa sababu bado timu inaendelea kucheza na ina train. Kuupata mchezo wa Yanga, wa Simba na Yanga ambao utakuwa tarehe 25, si ndio? Mpaka tarehe 25 itakuwa manake tayari ameshakuwa na wiki nyingi, ameshakaa na kikosi, ameshacheza mechi nyingi kubwa, kacheza na Zanaco, kacheza na Rivers mara mbili. Kwa hiyo kama atapoteza na hapo pia, Hapo sasa ndo unaweza kusema kwa no, sasa hapa excuse hakuna, kwa sababu tayari ulishapata muda mwingi wa kukaa na still kutupa matokeo. Mchezo dhidi ya Rivers ukapoteza, mchezo huu hapa dhidi ya Simba pia umepoteza. Inawezekana ikawa excuse hakuna, ingawaje kwa upande wangu mimi hata kama atapoteza pia dhidi ya Simba bado endelee kumwacha, kwa sababu timu inatengenezwa, wachezaji wengi ni wapya kwenye kikosi, mwalimu ndo anaweza kutengeneza timu taratibu. Angeachiwa huu msimu aanze msimu wa ligi kuu.